فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمصيطر.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji Fadhakkir TV, kwa majina naitwa Khamisi Saidi Kabuma. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maamrisho yake na mafundisho yake katika hadithi maarufu kabisa inayosema idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalath, mwanadamu anapofariki matendo yake yote yanakatika isipokuwa mambo matatu. Jambo la kwanza alitaja sadaka endelevu, na jambo la pili akataja pia elimu yenye manufaa, lakini la mwisho akasema alwaladu salih yad'u lahu, mtoto mwema mwenye kuwaombea dua wazazi wake. Hawa watoto wema wanapatikana wapi? Tunawakuta wapi? Tutawatoa wapi? Ndivyo Madrasati Alqadiria fi Tahfidh Alqurani iliyopo mtaa Kigorofani Feri, wilaya ya Kigamboni, jijini Dar es Salaam, ndipo wanawatoa watoto hawa katika kuhakikisha kwamba dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inahifadhika vile inavyotakikana. Ni kuombe ungana nasi kuanzia awali mpaka tamati ya tukio zima. Langu jina ni Khamisi Saidi Kabuma. Hii ni Fadhakkir TV. Subscribe, like, share na pamoja na kucomment kwa kile ambacho tunachokuletea ndugu yangu mpenzi mtazamaji. Naam, Sheikh, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali Sheikh?
Alhamdulillah, kwema vizuri zaidi.
Kwema kabisa. Katika maeneo ya huku Feri Kigamboni, kitu gani ambacho mnajivunia sana kuliko maeneo mengine?
Naam, tunajivunia sana usomaji wa Qur'ani, kuhifadhisha Qur'ani wana vijana.
Taib, na mazingira ya kimaisha labda katika maeneo ya huku yapoje?
Mazingira ya kimaisha mazuri, si mabaya sana kwa ajili ya Allah.
Taib, Shekhe, tungependa kufahamu mimi na mtazamaji pia nakutazama hivi sasa tupate kujua majina yako kamili tafadhali.
Jina langu Abdallah bin Ahmad maarufu Shoka. Maarufu Shoka. Na hii madrasa tuna muda mrefu sana, na sisi tukiwa ni warithi. Mwenyewe alikuwa akisomesha akiitwa Ahmad Mshoka. Mimi ni mtoto wake na tuko 12, lakini tunaongoza ikiwa mimi mmoja wapo Ustadhi Abdallah toka alivyokufa mwaka 84 mpaka leo madrasa tunaendelea nayo. Tuna changamoto nyingi ambazo tunazipata madrasa, lakini tunamshukuru Allah kwa ajili ile ambalo anatuletea. Kama unavyoona vijana wanavyosoma Qur'ani hapa. Vijana wanasoma Qur'ani mazingira magumu, mazingira ambayo kama unavyoyaona sana katika upande wa wazazi kuwa na karibu na walimu wako mbali katika swala la dini. La kwanza moja, wanapoingia watoto katika swala la form 1 inakuwa hatuwapati vizuri kwa zaidi kuwahifadhisha Qur'ani. Inakuwa ni vigumu sana kwa sisi walimu. Na tumehifadhisha watoto wa Qur'ani hapa takriban wengi sana. Na hii madrasa ina muda mrefu sana, kiasi kwamba changamoto za kimaisha tunazo hivyo hivyo, lakini tunaangalia Allah jinsi anavyotuendesha katika jambo letu la usomeshaji wa Qur'ani.
Sawa sawa. Mara nyingi tumezoea katika jamii zetu watu kurithi mali, watu kurithi mavazi, watu kurithi tabia, lakini katika Madrasatul Qadiriyatul Munawwara fi Tahfidhil Quran uongozi wao kidogo imekuwa ni kinyume, wameweza kurithi ualimu. Na kama ulivyosema hapo mwanzo kwamba madrasa hii wewe umeirithi kutoka kwa wazazi wako, na umesema madrasa hii ina takriban miaka tangu mwaka 84 mpaka sasa hivi ni miaka mingi kidogo. Changamoto zipi tangu ambazo umezipitia wewe uanze kumiliki hii ni madrasa? Changamoto gani ambazo zimekukumba mpaka sasa hivi?
Changamoto tulizokuwa nazo ni nyingi mno, ila nitazitaja kwa mukhtasar kutokana na muda. Moja, kwanza wazazi katika swala la Qur'ani wako nyuma sana, kwa sababu wanaliangalia swala la kidunia, si la kiakhera. Qur'ani kama tunavyoona vijana wanaposoma Qur'ani, mwalimu hupata changamoto moja kwamba watoto wanaokwenda mfano form 1 wakiingia katika form 1 huwapati kwa sahihi, unakuja kuwapata Jumamosi mpaka Jumamosi. Kwa hiyo maendeleo yanashuka kwa ajili ya Qur'ani. Na moja la pili, katika mazingira yetu ya kidunia, kiasi ya kwamba Kama mathala mfano kazi zetu sisi za walimu, kazi zenyewe za kudandadanda kiasi ya kwamba mpaka upate kula alafu uje hapa usomeshe. Kusema kweli walimu tuko nyuma sana. Kwa hiyo tuna changamoto zaidi sana, na wazazi hawakuliangalia swala la Qur'ani sana, wameangalia swala la kidunia, kile akhira wameliacha.
Kwa maana madrasa hii mnashughulika na kuhifadhisha Qur'ani pekee.
Tunahifadhisha Qur'ani, tunasomesha swala, tunasomesha hadithi na ikhlaqi, tabia na kadhalika.
Madrasa yako ni ya tahfidhi al-Qur'an. Ingawa kuna masomo mengine pia unayafundisha, lakini kipaumbele hasa ni Qur'an. Je, madrasa yako iliwahi kushiriki mashindano ya Qur'ani kwa wanafunzi? Na kama uliwahi kushiriki, ni mashindano mangapi mpaka sasa hivi wameweza kushiriki?
Watoto tumewahi kushiriki tahfidhi al-Qur'ani kwanza kwa wilaya hii ya Kigamboni na kupata mpaka na cheti hiki ambacho cha kuhifadhisha Qur'ani cha heshima kwa ajili ya kuhifadhisha Qur'ani, watoto ambao waliofikisha mpaka juzuu 10. Na mpaka hivi sasa kiasi ya kwamba watoto tuliokuwa nao ni wa juzuu 5, juzuu 7, juzuu 2, juzuu 3, juzuu 1, kwa sababu ya changamoto za kidunia, kiasi ya kwamba watoto watakapoingia zile kwenda form 1 mpaka form 2 huwapati Kiswahili na kutokana na mazingira yetu.
Mpaka sasa hivi wanafunzi wa majuzuu wako wangapi na wa misahafu wako wangapi?
Watoto wa juzuu wako 50, watoto ambao wa hifadhi Qur'ani wako 30, wako watoto 80.
Madrasa yako nimeweza kuona kuna baadhi ya vijana wake kwa waume wakubwa kidogo kiumri, nikimaanisha kwamba wapo miongoni mwao wamefikia baligh, na mara nyingi katika madrasa nyingi wanafunzi ambao wamefikia katika umri huo huwa ndo madrasa wanakuwa wanakomea hapo. Lakini tumeona katika madrasa hii kuna utofauti kidogo, ingawa ulisema changamoto zipo, baadhi ya wanafunzi huwa wana escape. Hawa ambao uliokuwa nao uliweza vipi kutumia ubunifu wako na juhudi zako kuhakikisha kwamba unawabakisha, unaendelea kuwa nao?
Namshukuru Allah kitu kimoja cha kwanza, wale wazazi niko karibu nao ambao tuliwabakisha watoto. Na la pili kwamba wanafunzi baadhi wanatusikia alhamdulillah kwamba huyu mwalimu anatusomesha Qur'ani, na si kuhifadhi tu, na zile akhlaki, tabia zao tumekubaliana nao mpaka leo, na kutawala wanafunzi bado tunao, pamoja na zile changamoto, japo wazazi kiasi ya kwamba katika swala la ugumu wa ada, hilo ni ugumu sana sana kabisa, ila tunakubali kwa ajili ya mazingira ya Allah, basi tunakwenda nayo kama Mtume alivyosema, idha mata ibn adam anqata amaluhu illa min thalatha sadaqatun jariya au ilmun yuntafa'u bihi au waladan salihan. Kwa hiyo sisi tumeachwa na tuko na Ustadhi Muhaji Ahmadi ambao tunashirikiana hapa, basi na Ustadhi Mwinyi, kiasi kwamba hawapo kwa siku ya leo, lakini tunashirikiana darasa hili na tunakwenda nalo.
Kwa hao walimu uliowataja, wewe ndo mudiru mkuu?
Mimi ndo mudiru fi madrasa.
Sahihi kabisa. Watu wengi, mashehe wengi ama maustadhi wengi ambao wenye madrasa zao mara nyingi wamekuwa baadhi yao madrasa zao zimekufa na wao wenyewe wakiwa wamezitelekeza kwa visingizio kama hivyo ambavyo vivitoa kwamba maisha yamekuwa magumu sana na wazazi wanakuwa hawapo ushirikiano katika swala zima la ada. Lakini tumeona madrasa yako changamoto unazozipata, lakini bado unapambana na bado unakomaa na kuendelea kuifanya madrasa yako hii kuwa hai. Unawashauri nini maustadhi ambao sasa hivi wanaokusikiliza, ambao wanafundisha madrasa lakini kwa lengo la kuangalia maisha pekee na madrasa zao zinakufa kwa ajili hiyo?
Mimi nawashauri maustadhi wenzangu tushirikiane ili kuipeleka dini mbele. Kwa sababu kipindi ambacho cha maisha ni kigumu na kubwa, wazazi hawatujali, lakini tuangalie wale watoto ambao Qur'ani tukiacha sisi maustadhi na baadaye itakuwa hakuna tena, hatuna msingi ambao kujitetea siku ya Kiyama. Kuna hoja kubwa ya Kiyama. Mtume anasema iqra'u al-Qur'an yushaffi'u Allahu yawm al-qiyama. Someni Qur'ani itakuwa ni uombezi siku ya Kiyama.
Sahihi kabisa.
Maneno mazuri kabisa kutoka kwa mudiru wa madrasa hii Al-Qadiria fi Tahfidhi Al-Qur'ani, ambayo akimaliza kwa kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kauli inayosema isomeni Qur'ani, hakika Qur'ani ndio itakayokuwa ombezi ama ponyo siku ya Kiyama. Na hivi ndivyo ambavyo tunavyomaliza kwa shekhe hapa. Sasa umefika ule muda sasa wa kwenda kuangalia vipaji vya wanafunzi ama uwezo wa wanafunzi wa madrasa hii kwa kile ambacho walichofundishwa na mwalimu wao. Tuungane pamoja.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم. أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. رحمة من ربك إنه هو السميع العليم.
رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إنا ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. صدق الله العظيم.
Bismillahirrahmanirrahim. Ana ismi, mimi jina langu Hamza Mbwana. Ataalamu fil madrasatul Qadiriya, najifunza katika Madrasatul Qadiriya iliyopo Feri, Kigamboni, Dar es Salaam, Tanzania. Kwa umri na umri wangu 9 sana na miaka 9. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Bunia ala lislamu ala khamsa, umejengwa Uislamu juu ya nguzo tano. Al-awwal, nguzo ya kwanza, shahadata an la ilaha illa Allah, ni kutamka shahada kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah. Wa anna Muhammadan rasulullah, na hakika ya Muhammad ni mjumbe wa Allah. Wa iqamu salati, kila siku kuswali swala tano. Wa itau zakati, na kutoa sadaka ya zaka. Wa saumu Ramadhan, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa hajjul bait, na kwenda kuhiji Maka. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah, barakallahu fika, mashallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ستة أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور. آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Khairun nasi, mbora wa watu, anfahum linnasi, mnufaishaji kwa watu. Wa hadha salamu alaikum ya afamikum. Bismillahirrahmanirrahim. Ana ismi, mimi jina langu Saumu binti Abdi. Ataalamu fil madrasatul Qadiria, najifunza katika Madrasatul Qadiria iliyopo Feri, Kigamboni, Dar es Salaam, Tanzania. Wa umri, na umri wangu 6 sana na miaka 6. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Abhadul halali ilallah, kuchukia halali kwa Mwenyezi Mungu. Talaka, kutoa talaka. Wa hadha salamu alaikum wa afa minkum. Insha Allah, barakallahu fikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين. وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون. واختلاف الليل والنهار وما أنزل من السماء من رزقه فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يوقنون.
Tilka ayatullahi natluha alayka bilhaq fabiayyi hadithin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun. Wailun likulli affakin athim. Sadaqallahul azim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ana ismi, mimi jina langu Samira binti Abdallah. Ataalamu fil madrasatul Qadiriya, najifunza katika Madrasatul Qadiriya iliyopo Feri, Kigamboni, Dar es Salaam, Tanzania. Wa umri, na umri wangu 8 sana, na miaka 8. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Ahabbul kalami ilallah, maneno yampendezao Mwenyezi Mungu, ayakula la abdu, ni kusema mja subhanallah subhanallah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Ana ismi, mimi jina langu Amina binti Umar. Ataallamu fil madrasatul Qadiriya, ninajifunza katika Madrasatul Qadiriya. Wa umri, na umri wangu asharatu sana, na miaka 10. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Almadatul fiqhi, somo la fiqhi. Almirath, mirathi. Idha mata almayitu, pindi atakapokufa maiti, wataraka malan, na akaacha mali yake, yuksam baina warathatihi, itagawanya baina ya warithi wake, baada takfinihi, baada ya kufa kwake, wa qada'i dainihi, na litalipwa deni lake, wa tanfidhu wasiyatihi, na utasoma wasia wake. Wa hadha, assalamu alaikum wa afwa minkum.
Bismillahirrahmanirrahim. Ana ismi, mimi jina langu Shadia binti Simba. Ataalamu fil madrasatul Qadiriya, najifunza katika Madrasatul Qadiria iliyopo Feri, Kigamboni. Wa umri, na umri wangu 6 sana, na miaka 6. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Inna Allaha jamilu, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri, yuhibbul jamala, anapenda mambo mazuri. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ana ismi, mimi jina langu Hudhaima binti Hasan. Ataalamu fil madrasatul Qadiria iliyopo Feri, Kigamboni, Dar es Salaam, Tanzania. Kwa umri, na umri wangu 7 sana, na miaka 7. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi.
Wasallam, amesema mjumbe rehema na amani zimshukie juu ya iza atakum karim, pindi atapokujieni mtukufu wa watu, wa akrimuhu, basi mkirimuni. Wa hasa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر